Yesu hakuwahi kuwa na idara yoyote, ila idara moja alikuwa nayo. Leo kwenye makanisa yetu kuna idara nyingi, idara ya wanawake, idara ya CA, idara ya watoto. Yesu hakuwa nazo hizo zote, hakuwa nazo. Yesu alikuwa na idara moja tu, idara ya fedha. Kwa maneno haya, huwezi ukatenganisha injili na fedha, haiwezekani. Na Yesu msimamizi wa fedha hakuwa anafanya kama Mwangonela. Kama Yesu akija hapa akapima kiwango cha usimamizi wa fedha, brother, mbingu inaweza kushinda. Yesu kwenye usimamizi wa fedha, inapofika saa ya kutoa sadaka, haleluya, Yesu alikuwa hakai kule kama Mwangonela. Yesu wakati wa sadaka, wakati wa matoleo, hakai kule kama Mwangonela. Yesu alikuwa anakuja anakaa hapa kwenye kikapu hapa. Wanafikiri alijuaje kwamba alikatoa senti mbili akakaa kule kama Mwangonela? Wanafikiri ingeelewaje? Yesu alikuwa anakaa hapa, anakaa hapa kwenye sadaka, angalia zimetolewaje. Na ndio maana akagundua huyu mjane katoa senti mbili, angekaa kule singejua. Utoaji huwezi ukatenga na mambo ya kiroho, huwezi ukatenganisha. Unasomaje kitabu cha Kutoka? Anasema hata kuweko mtu atakayekuja mikono mitupu mbele zangu, maana wote nitakuwa nimeshawabariki tayari. Hilo ni agano la kale. Yesu hajatokea, tunaona sadaka inapewa nafasi. Ndio, ndio, ndio. Kupoa kwa kanisa kumesababisha watu wa Mungu sadaka wanaona kitu cha ziada, na ndio maana utashangaa baba kama huyu. Samahani brother, labda unakasirika, sikujui vizuri. Anaweza unakasirika, haukasiriki? Baba kama huyu anakuja Jumapili kwenye ibada, kapiga koti la pesa ya kutosha, suruali inatosha kwa pesa yake, kiatu chake unakiona, angalia na shati lake, angalia na simu yake, angalia na mkanda aliyovalia. Usiondoke, mbona mimi sababu nimesimama. Leo kwenye ibada ya matoleo hapa wamesema ni sadaka. Usishangae na ndevu anazo, amefunga ngumi. Humo kwenye ngumi utafikiri kuna Msimbazi, kabeba kichwa cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndio, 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 ndio. Lakini yeye mtoko mmoja, ule mtoko mmoja, ule mfao mmoja, si chini ya 150,000, 200,000. Lakini kwa huyo Mungu analeta 100, aliyemponya kwenye magaji, aliyemponya kwenye majanga ya mpunga, aliyemponya kwenye ajali kule Kawetele, aliyemponya anakuja na 100. Naomba jazwa Roho leo, naomba jazwa Roho leo, naomba jazwa Roho leo, katika jina la Yesu aliye hai. Huwezi ukatenganisha mambo ya kiroho na sadaka, haiwezekani. Ndio leo tuna washirika makanisani ni majambazi. Yesu ashuke leo live aseme nimewasamehe dhambi zenu zote hata za jana nimekusamehe. Maana wengine mko hapo ulifahamu jana ulivyowasha moto na mume wako. Niwe nipige nipige niwe kama kakelete kama wangu na Kenya mama nani? Wangu na Kenya. Niwe lakini Jumapili ni wapole kuliko kondoo. Waulizie msu wako hapa. Mume wako anapotaka kuomba maji ya kuoga inabidi ajipange maombi ya masaa 24 mara mbili. Kila na ndoo nasumika kusuma lula mbisi gako gakususura. Nafunga mapepo ya ubishi. Nafunga mapepo ya ukorofi. Mwanamke ana mdomo sana, nafunga. Sio anakemea pepo, anamkemea mke wake, maana ni mke kweli, lakini utafikiri amemeza memory card ya maneno. Sasa mama umekasirika nini? Umekasirika nini? Umekasirika nini? Huu si ndio ukweli wa mambo? Kwani tunahitaji mpaka Mungu atupe ushahidi hapa? Wewe si unafahamu na mume wako yuko hapa. Anajua ulivyo mkorofi, anajua ulivyo machachari.
Na ndio maana hata wakati wa kuomba ukivizia maombi yako utamsikia anavyoomba. Baba Mtakatifu, mapenzi yako yatimizwe. Ukiwa unaumwa, anasema mapenzi gani yatimizwe? Anashindwa kusema mzee, huyu mama pitilizie hiyo hiyo. Maana sasa hawezi kuoa mwingine mpaka wewe ufe kwanza. Ndio. Ndio. Mama nani, uliolewa wewe na ng'ombe walitoa, na lukwamba walitoa, na mchele walitoa, na kuku zilitolewa. Unakuwaje mkorofi kiasi hicho? Naomba Bwana akujaze roho leo. Akujaze roho leo. Kwa kipimo cha zaka, kuna watu hapa wimbo utaimbwa. Kwa herini ndugu, kwa herini nyote, leo twaagana, mbona mukae salama. Mungu akipenda tutaonana tena. Mungu akipenda tutaonana tena. Na wageni ndugu, na wageni nyote, mkae salama, mbona mubaki salama. Yaani waseme tunapimia zaka. Kuna watu mbingu wamepishana nayo. Kuna watu mbingu wamepishana nayo. Wako hapa. Wako hapa. Huu ni mwezi Julai. Tumemaliza wa sita. Tangu Januari mpaka Julai hajui zaka inatolewaje. Hajui zaka wanatangulizaga mguu wa kushoto ama wa kulia kupeleka. Lakini Jumapili ni mshirika. Na hata leo upo kwenye ibada. Tena umekaa kiti cha mbele, sio nini sasa? Nasema hapa. Umekaa kiti cha mbele kiroho. Tengwa mchawi na mshirikina. Mchungaji amejaribiwa. Ameendelea kutuhifadhi hapa. Na ndio maana amenileta na mimi hapa. Kunileta mimi hapa haimaanishi mchungaji hana ujumbe. Ni katika jitihada labda nitie mbolea ya keni chumvi chumvi haifai. Kwa mimi hapa amenileta. Kabla kujaribu. Ndio. Ni katika jitihada za kujaribu mbolea mbalimbali. Labda samadi haikubaliani na udongo huu. Huyu mtu haelewi vizuri. Labda aje na mwingine hapa. Ndio mimi nimeletwa Kenya. Naomba sasa zaa. Naomba sasa zaa matunda. Onyesha mabadiliko. Usibaki hapo. Maana mchungaji amehubiri na kuhubiri hakuna anaelewa. Naenda kwa katibu wa kanisa. Kuna watu majina yao tangu wamekanyaga kwenye kanisa hili hayajawahi kukutana na kitu kinaitwa zaka. Naenda kwenye michango ya kawaida. Wako watu hapa tunanunua vyombo hivi, hatujui nia yake inaanzaje kutolewa. Halafu leo bila aibu, wakati nani anaimbisha hapa, brother nani si nani anaimbisha hapa, bariki na yeye yumo, bariki bariki bariki, amen amen amen, amekazana hapa. Nisikilize pendwa, baraka za Mungu haziji kwa pambio, haziji kwa maneno ya mwimbishaji, haziji kwa staili hiyo. Biblia inasema chochote apandacho mtu hicho ndicho atakachovuna. Huwezi ukavuna kwa pambio hapa. Umekata umeme hapa, utasikia once more, once more ilitoa ngapi? Once more ilitoa ngapi? Huwezi ukatenganisha mambo ya kiroho na utoaji. Huwezi. Mwandishi wa kitabu cha Mhubiri aliandika vizuri zaidi. Anasema fedha ni jawabu la mambo yote. Fedha. Tunataka mambo yakae sawa sawa kanisani ni fedha. Unataka mambo yakae vizuri kwenye kwaya, fedha. Unataka muziki mzuri, fedha. Unataka kanisa zuri, fedha. Unataka nyumba, fedha ni jawabu. Hata mbinguni mzee, watu wa kawaida kunaweza kuwa na shida kukanyaga mbingu. Najua hujanielewa, utanielewa baadaye. Hata Yesu alikuwa na mafundisho kama haya. Anasema mjanielewa, mtanielewa baadaye. Aliposema siku moja mnile ninyi, msiponila, msiponinywa, mbingu hamna. He, huyu jamaa amekuwa mshirikina nini? Tuanze kula watu basi. Tuanze kunywa nyama. Ashukuriwe Petro alikuwepo. Sasa baba, tuende wapi? Hata kama hatujakuelewa itajulikanaga mbele kwa mbele. Tutaelewaga mbele ya safari. Hatuondoki hata kama masomo yako mengine ni magumu. Na hili najua ni gumu. Unajua watu gani wana manunguniko? Watu wenye manunguniko kanisani. Umetangaza mchango hapa. Mmesema wa nini sijui? Wa nini? Wa mkutano? Sijui mkutano. Hapa. Tena mchango yenyewe kanisani ni 2000, 3000, 5000, 10,000. Basi 15,000 ndio zile niko hapa. Wakitoka hapa maana hana fedha. Huyu mchungaji huyu hana kiroho kabisa. Haangalii hata hela za watu. Hivi umeelewa mwenyewe utaje pale. Anatoka anaanza story. Anashambulia kwamba Hakuna fedha. Na fedha niliwaambia juzi, fedha hazifungiwi na kuomba. Kanuni ya fedha inasema mkono wenye bidii ndio utakaotawala. Wewe umekuwa mvivu, utapata wapi fedha za kuleta kanisani? Mimi kanisani kule kwetu nafundisha kazi ni sehemu ya kiroho, kazi ni sehemu ya Injili. Hata Paulo aliwahi kusema, akasema ya kwamba asiyefanya kazi asile. Hivi unaelewa tafsiri yake pale? Alipunguza ukali wa maneno, lakini wazo lilikuwa asiyefanya kazi afe. Sasa kama huyu nini kinatokea? Kama ufanyi kwa kama huyu nini kinatokea? Maana yake tunakufa polepole hapo. Ndio akapunguza makali ya maneno kwamba yeyote asiyefanya kazi asile, maana yake afe polepole. Maana yake kazi ni sehemu ya kiroho. Tunatangaza mchango kwa kanisa, wewe hauleti mchango kisa una kazi. Wenzako kumekucha asubuhi saa